Kiboko, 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 kiboko. Hebu chapa makofi hapo ulipo ya ujinga.
Haleluya. Nataka watu waliochangamka. Haleluya kanisa. Jamani, waliokombolewa wako tofauti na wasiokombolewa. Haleluya, haleluya. Ule wakina Sala mmekaa. Haleluya, haleluya, haleluya. Piga makofi na vigelegele. Haleluya. Bado uchangamfu bado. Unajua watu wakiona shamla shamla, ndelemo na vifijo, wanasema ngoja niende nikasikize kuna nini pale. Akiona mmekaa unafikiri kuna msiba. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mtikise jirani yako hapo, mwambie usiache, toa uchovu, toa uchovu, toa uchovu. Toa uchovu, toa uchovu. Haleluya. Mzee, kiboko. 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 Kiboko.
Magonjwa sugu.
Haleluya. Basi utakapoenda kukaa, naomba usikae kama uko msibani. Naomba uchangamke, ufurahi wakati neno la Bwana Yesu linapita katikati yetu. Asanteni sana, naomba tukae, naomba tukae. Basi tutaenda kwenye somo moja kwa moja. Mama, karibu.
Kansa ya ukoo. Roho Mtakatifu awe nanyi makuhani wa Kristo. Kansa ya ukoo, saratani kwenye mabano, kwa Kiarabu sartan au kansa kwenye mabano, kwa Kiingereza kansa, ni aina za ugonjwa unaotokana na seli za mwili zinazoanza kujigawa, yaani kukua bila utaratibu na bila mwisho. Nukta. Seli zikianza hazina mwisho, zinaenda zikiongezeka. Nukta. Vivyo hivyo katika ukoo wako kuna vitu vilipitishwa na Ibilisi vinakuwa na kuongezeka ovyo kila kizazi na kizazi. Nukta. Kitabu cha Warumi sura ya 11 mstari wa 17. Fungua semi. Lakini kama baadhi ya matawi yalikatwa katwa, nawe chipukizi la mzeituni mwitu ukapandikizwa mahali pao, ili kushiriki unono pamoja na matawi mengine kutoka shina la mzeituni. Nukta. Funga semi. Hamna familia au ukoo usiokuwa na hii kansa ya ukoo. Nukta. Ni roho inayomiliki ukoo mzima kwa njia ya shida na madhaifu mbalimbali. Nukta. Wengine wana kansa ya ulevi mkato, kansa ya umasikini mkato, kansa ya kupenda miungu na uganga. Kila unachofanya kwanza uwasiliane na mganga wa familia. Nukta. Zipo kansa ya kizazi, mtu anapoteza uwezo wa kuzalisha au kuzaa. Nukta. Mimba haikai tumboni, kumbe mbegu ya mwanaume ina kansa ya ukoo. Ni lazima tuitibu kwanza kabla hujaoa. Nukta. Ni mapando kama vile saratani huleta uvimbe mahali pasipokuwa nao mwanzoni. Nukta. Jesus only anapokuumba huwa anakutengea taarifa njema ya maisha yako. Nukta. Lakini Ibilisi huwa anaotesha mapando mabaya. Nukta. Kitabu cha Mathayo sura ya 15 mstari wa 13. Fungua semi. Akawajibu mkato, kila pando ambalo Baba yangu Wa mbinguni hakulipanda katu, litang'olewa. Nukta, funga semi. Amen.
Watu wamekuwa na shida nyingi, wamekuwa wakitafuta msaada wa kutatua matatizo na shida zao kwa namna mbalimbali, lakini bado matatizo hayakubali, bado shida hazikubali, ndio shida na matatizo vinaendelea. Wengi wamekuwa katika lawama, fulani ananiloga, fulani ananitesa, fulani ananisumbua, fulani ananikalia, fulani hataki mimi. Matatizo kama ni ya kufikia, shida kama ni ya kufikia, haiwezi kukusumbua, haiwezi kukung'ang'ania. Tatizo kama linaombewa, unaombewa, bado limeshikilia.
Yeme.
Lile tatizo ni kupe, lile tatizo ni kansa, ni tatizo la ndani, ni tatizo la asili.
Kabisa. Amina. Yeme. Amina.
Pigia Yesu makofi mengi na vigelegele.
Amina.
Watu wengi tuna tatizo na matatizo ya asili, matatizo ya kizazi, matatizo ya kuzaliwa.
Yeme. Amina. Yeme.
Waingereza wanasema bloodline, ni matatizo yaliyo katika ukoo, ndani ya damu yako.
Kabisa. Amina.
Na haya matatizo hayawezi kumalizika kwa kuombewa tu.
Yeme. Amina. Yeme.
Katika kumaliza mzizi wa tatizo wa kansa ya ukoo, mwenye tatizo, mwenye ugonjwa, ili tatizo liishe, ana 95% ya kushughulika yeye kwanza.
Amina. Yeme. Amina. Yeme. Amina. Amina. Yes.
Mtumishi anayetaka kumsaidia ana 5% tu.
Amen. Amen.
Pigia Yesu makofi mengi na vigelegele.
Amina.
Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu mwenyewe, kwa sababu matatizo yale yapo kwenye damu.
Yeme. Kabisa. Amen. Amina.
Mtumishi akikurupuka akaanza kukuwekea mikono, wale watu wa kwenu, yale maroho ya kwenu yataanza kumwambia mtumishi, wewe ni nani?
Yeme. Kabisa. Amina. Yes. Amina. Kabisa.
Wewe ni nani?
Yes.
Huyu ni wa kwetu, huyu ni damu yetu.
Kabisa. Amina. Piga makofi mengi mengi. Yes.
Watu wanatembea kwenye maombezi, mara Dar es Salaam, mara Kenya, mara Nigeria, mara Malawi, mara Songea, mara Mbeya, mara wapi.
Amen. Amina. Amina. Kila kona. Yeme. Amina. Amina. Yes. Amina.
Toka umezurura, umemaliza uchumi, umerudi Tarime, shida iko pale pale.
Kabisa. Amina. Yes. Amen.
Haleluya.
Amina.
Kitu ambacho Yeremia, nabii Yeremia, ambacho Bwana alimpa ni kazi kama mzee wa Yesu alionayo.
Amen. Amina. Yeme.
Ndio maana Yeremia alilani siku ya kuzaliwa kwake.
Amina.
Kazi aliyopewa Yeremia ni ya kuchokoza mambo ya watu ya asili.
Amen. Amina.
Hakuna kazi ngumu kama ya kuchokonoa mambo ya watu waliotulia nayo miaka kizazi na kizazi, generation na generation.
Amen. Amen.
Achana na watu ambao wanapita pita tu kufika matawi.
Amina.
Kazi aliyopewa Yeremia ni kazi aliyopewa mzee wa Yesu.
Amen. Amina.
Bwana amemwambia Yeremia, nimekuweka juu ya makabila, juu ya mataifa, ili kung'oa, ili kubomoa, ili kujenga upya na kupanda upya.
Amen. Kabisa. Amen. Yes. Kabisa. Amen.
Hauna pepo la kawaida.
Amina.
Kuna mapepo ya kawaida, vyeo vidogo, na kuna mapepo makubwa yanaitwa mapepo ya ukoo.
Amen. Amina. Amen.
Ukizaliwa linakuvaa, unakuwa nalo, unatembea nalo, unaishi nalo, ndio linatoa taarifa ya maisha yako yote yanayoendelea popote unapoenda.
Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Pigia Yesu makofi na vigelegele.
Amina. Yes.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Angalia familia, wewe unasema unalogwa na jirani, lakini maisha unayoishi ndio dada yako, ndio kaka yako, ndio wadogo zako, ndio wote wanaokufuata walio mbele yako.
Amina. Amen. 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 Kabisa. Amina. Amen.
Mna maisha ya kufanana yale yale.
Yale yale.
Kama ni maisha duni ni yale yale. Hapo sihangaike na jirani, anza kuangalia kumbe kwenye ukoo wetu, aidha upande wa baba ama upande wa mama, kuna shida, kuna kansa inatutafuna.
Kabisa. Amen. Amina. Kwa mama. Shida hiyo. Kabisa. Amina.
Kwani tuwe maskini wote?
Amen.
Hata wakumkimbilia hayupo, wote choka mbaya.
Kabisa. Toka mbaya. Amina. Makofi mengi mengi.
Hata sasa hivi wanakukataza useme amina, simama roho hiyo kunayo kwenye mwili wako hapo.
Amen.
Kazi ni kukaa kama uko msibani.
Amina.
Umenuna tu, wachungaji unaonunia waume zako hao.
Amen. Amen. Amina.
Uko nyumbani mwa Bwana, wenzako wanasema nalifurahia nalipoambiwa twende nyumbani mwa Bwana.
Tapi.
Wewe unanuna unapoambiwa twende nyumbani mwa Bwana.
Yeah. Yeah.
Sio wewe una kansa ya ukoo inakutesa wewe.
Ya ukoo hiyo. Kansa hiyo.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Tunatoboa tutoboi.
Tunatoboa.
We miaka na miaka ni mateso.
Yes. Amina.
Toka umejitambua kuwa mtu mzima, haujawahi kuwa na raha ya dunia hii.
Amen. Amen. Amina.
Ni shida juu ya shida, ni vilio juu ya vilio, ni huzuni juu ya huzuni, mikosi juu ya mikosi, balaa juu ya mabalaa.
Amen. Amina. Kabisa. Amina. Yeme.
Lakini kupitia mkutano huu, Bwana Yesu Kristo anapotoa sauti yake, usifanye moyo wako kuwa mgumu.
Amina. Yeme. Kabisa. Amina.
Utakaporuhusu sauti ya Yesu ipenye kwenye kina cha moyo wako, minyororo yote ya kansa ya ukoo itakatika katika jina la Bwana.
Yeme. Amina. Yeme. Kansa. Yeme. Kabisa. Amina.
Mahakama ya mbinguni. Hii mahakama inahitaji wenye kutafuta haki zao kutengeneza ukoo wako. Nukta. Kitabu cha Isaya sura ya 43 mstari wa 26 na 27. Fungua semi. Tafakari mambo yaliyopita. Kato. Njoo na tuhojiane. Kato. Leta shauri lako uweze kupewa haki yako. Nukta. Baba yako wa kwanza alitenda dhambi. Kato. Wasemaji wako wameasi dhidi yangu. Nukta. Funga semi. Kila mmoja anasumbuliwa na mambo yaliyopita, kwenye mabano mashitaka mkato, yalifanywa na waliotangulia. Tumeshitakiwa na Ibilisi. Nukta. Kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 10. Fungua semi. Nikasikia sauti kuu mbinguni, kato, ikisema, kato, sasa kumekuwa wokovu, kato, na nguvu, kato, na ufalme wa Mungu wetu, kato, na mamlaka ya Kristo wake, nukta mkato. Kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, kato, yeye washtakie mbele za Mungu wetu, kato, mchana na usiku, nukta. Funga semi. Mshtaki wa ndugu maana yake anashitaki ukoo wote kwa kosa la mtu mmoja, nukta. Shetani alijaribu kumshtaki Ayubu katika kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka 11. Nitasoma kitabu cha Ayubu sura ya 6, sura ya kwanza kuanzia mstari.
Sura ya kwanza mstari wa 6 hadi 11.
Kitabu cha Ayubu sura ya kwanza kuanzia mstari wa 6 hadi 11. Roho Mtakatifu atufunulie maandiko. Ilikuwa kato siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana, kato. Shetani naye akaenda kati yao, nukta. Bwana akamuuliza Shetani, kato, umetoka wapi wewe? Kiulizo. Ndipo Shetani akamjibu Bwana, kato, na kusema, kato, natoka katika kuzunguka zunguka duniani, mkato, na katika kutembea huku na huku humo, nukta. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, mkato, je, shangao, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kiulizo. Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, kato, Mtu mkamilifu na mwelekevu mkato, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndipo Shetani akamjibu Bwana mkato na kusema, je, mshangao huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Kiulizo, wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote mkato, pamoja na nyumba yake mkato, na vitu vyote alivyo navyo? Kiulizo, kazi za mikono yake umezibarikia mkato, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Nukta. Mstari wa 11 na wa mwisho. Lakini nyosha mkono wako sasa mkato, uyaguse hayo yote aliyonayo mkato, naye atakufuru mbele za uso wako. Nukta. Amen.
Mahakama ya mbinguni. Watu wengi tuna mashtaka. Kuna madeni ya aina mbili. Kuna deni unalodaiwa na mabenki na vikundi, hilo ni la kawaida kabisa.
Amen.
Lakini deni baya linalotesa maisha mengi ya watu ni deni la kiroho, deni la vizazi.
Amen. Amina. Yeme. Amina.
Kuna mambo ambayo mababu wa zamani walipatana na shetani kwa ajili ya kupata jambo fulani.
Yeme. Yeme. Amina.
Labda mababu walitaka uganga, ili wapewe uganga, shetani akaomba, ni kitu gani mbadala mtakachonipa ili na mimi niwape uchifu, niwape uganga, ili muwe na utisho katika kijiji, katika eneo hili.
Yeme. Amina. Yeme. Amina. Amen. Yeme. Amina. Yeme. Amina.
Na wale mababu wakasema, sisi tutatoa kizazi cha watoto wetu, tutatoa nyota za watoto wetu, mabinti zetu mimba, vizazi vyao vitawasumbua, ndoa zao hazitakalika, labda watoto wetu wa kiume hawatafanikiwa maishani mwao, au kutakuwa kuna kufa baada ya muda fulani.
Yeme. Amen. Amina. Yeme. Amin. Yeme. Yeme. Amina.
Ndio tambiko, ndio kafara.
Yeme.
Mzee kiboko,
Oh yes.
Ya wachawi, ya waganga,
kiboko. Naona huku tayari ngoma imeshaitika huku, wamezubaa.
Amen.
Naona mambo yameanza kuchemka huku, mambo yameanza kuchemka huku.
Amina. Yeme.
Wale mababu na mabibi wanakuambia hakuna kuitika hapa, hakuna kupiga kigeregere hapa, nyamaza kimya, tulia.
Amina. Amina. Amen. Yeme. Amina.
Bwana hatanyamaza, Bwana Yesu atatulia mpaka haki yako itakapotokea, itakapochomoza kama mwanga wa asubuhi.
Amina. Kabisa. Amina. Amina. Yeme. Amina. Yes. Kabisa.
Rudi kwenye kazi ya Mungu, pambana na hayo maroho, usikubali kushindwa, usikubali kushindwa, usikubali kushindwa.
Amina. Yeme. Kabisa. Amina. Amina.
Yesu amekuita wewe, Yesu amekuchagua wewe, labda kupitia utumishi huu utaikomboa familia yenu.
Yeme. Amina. Yeme. Amen.
Haleluya!
Amen.
Labda wewe ndio utaleta mwanga katikati ya giza.
Amen. Amen.
Unajua ukoo wako.
Amen.
unaujua ukoo wako na mambo yao? Kiulizo, fuatilia sana kutaka kujua kuna kansa ya namna gani kwenye boma lako. Nukta. Upande wa baba kuna babu yako na bibi yako, hawa wamezaa baba zako na shangazi zako, nao wamekuzaa kaka, dada na wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe upande wa babu yako, kwa mama yako, upande wa baba yake na mama yake ni babu na bibi. Upande wa mama wamezaa mama zako na wajomba. Hao wajomba nao ndio umetokea kaka yako, dada yako na wewe na binamu. Haleluya. Kaka na dada na wewe umezaa watoto na wajukuu. Kansa inaongezeka kutoka kizazi kwenda kizazi. Jua majina yao na tabia zao na madhaifu yao na vifo vyao na baraka zao zote. Nukta. Utaigundua hii kansa. Nukta.
Usipotengeneza watoto na wajukuu wako wataathirika. Katika huu mchoro, kansa inatembea ukoo wote. Inaweza kuanza kidogo tu kama dhambi ndogo, lakini baada ya muda ni ukoo mzima. Nukta. Fuatilia habari ya Yakobo na Esau. Mkato. Udanganyifu haukuishia kwa mtu mmoja. Nukta. Kitabu cha Isaya sura ya 38 mstari wa kwanza. Fungua sema. Siku hizo Hezekia aliugua mkato, akawa karibu na kufa nukta mkato. Na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme mkato, akamwambia, Bwana asema hivi mkato, tengeneza mambo ya nyumba yako nukta mkato, maana utakufa mkato, wala hutapona nukta. Funga semi. Hezekia mfalme ametumika sana mbele ya Mungu, lakini kansa iliyojificha ikainuka na uvimbe ukaonekana nukta. Bwana anamtuma Isaya, mwambie kwenye nyumba yake kuna kansa, asipotengeneza anakufa nukta. Watumishi wanaishia vibaya sababu ya mambo ya kiukoo yapo kwenye damu. Fuatilia upande wa baba na upande wa mama nukta. Unayoyapitia sio peke yako. Kitabu cha Yeremia sura ya 22 mstari wa 28. Naomba nisome. Kitabu cha Yeremia sura ya 22 mstari wa 28. Roho Mtakatifu atufunulie maandiko. Je, mtu huyu Konia ni chombo kilichodharauliwa na kuvunjika? Niulize. Ni chombo kisichopendeza? Niulize. Mbona wametupwa mkato, yeye na wazao wake mkato, na kutupwa katika nchi wasioijua nukta. Amen. Mapepo ya umaskini yana uhalali gani wa kusema huyu ni wa kwetu? Nukta. Yapo kwenye damu yako nukta, asili yako. Kitabu cha Ezekieli sura ya 16 mstari wa kwanza hadi wa 3. Fungua semi. Neno la Bwana likanijia tena mkato kusema, mkato, mwanadamu mkato, ujulishe Yerusalemu machukizo yake mkato, useme Bwana Mungu auambia Yerusalemu hivi nukta mkato, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani nukta mkato. Mwamori alikuwa baba yako mkato, na mama yako alikuwa Mhiti nukta. Funga semi. Kumbe machukizo yote mkato, maovu yote mkato, magonjwa yote, kansa yote ipo katika asili yako nukta. Na kama kuna roho ya uchawi kwenye huo ukoo ni taabu tupu nukta. Ezekieli anapewa ujumbe kukomboa waliofungwa na uchawi wa Kiamori kwenye mabano upande wa baba, na Kihiti kwenye mabano upande wa mama nukta. Amen.
Unajua ukoo wako na mambo unajua ukoo wako na mambo yao. Watu wengi hawataki kuangalia nini shida nyuma huko. Tunaenda tu mbele, tunalaumu tu.
Amen.
Pitia somo hili kila mtu ajitafakari.
Amen.
Kwa nini baba zetu na hawa mama zetu wakati wa kuoa na kuolewa walikuwa hawakutani kwenye mabasi, hawakutani tu kwenye train, hawakutani tu bar, hawakutani tu barabarani.
Amen. Amina. Amen. Amina. Yeme. Kabisa.
Lazima binti aeleze wazazi wake ni nyumba gani anaenda kuoleka.
Amen. Amina.
Wazazi wake ni nyumba gani anaenda kuoa.
Amina. Yeme. Kabisa.
Leo naona tu oh, nafikiri nyumbani utakaa na makalio hayo.
Amen.
Siku hizi yako ya Uturuki.
Amen.
Pigia Yesu makofi mengi bwana.
Amina. Yes. Jina.
Siku hizi kwenye sketi kule kuna vitu wanaweka.
Amen.
Vile umemuona nje na vile utakapokutana naye kule ndani utaona huku ni flampeni.
Amina. Yeme. Amina. Yes. Kizazi.
Pigia Yesu makofi mengi.
Amina.
Ndio mnaona hata kipindi cha nyuma wazazi wetu walikuwa na, hata kama ni maisha ya kawaida, ni maisha yasiyokuwa labda na uchumi, lakini waliishi vizuri kwa sababu ya mazingira ya kuoleka na ya kuoa.
Amina. Yeme. Amina. Kabisa. Amina.
Wazazi wa kiume walimwambia kijana, ile nyumba unayotaka kwenda kuoa, wale wana kisirani, hawakaagi miaka 3 na wanaume.
Yeme. Yeme. Kabisa.
Ile nyumba unaenda kuoa wana ukoma, usituharibie ukoo.
Yeme. Yeme.
Ile unaenda kuoa ni walozi, ni waturutumbi, usituharibie ukoo.
Kabisa. Yeme. Amina. Haleluya. Amina. Yes, warogi hao.
Ni kweli mama zetu nyinyi? Ni kweli?
Kabisa, hiyo ni kweli.
Lakini sisi kwenye basi tukitoka Tarime hapa mpaka Dar tunakonyezana.
WhatsApp hiyo.
Unampa biskuti, I love you, I miss you.
Yeah. Amen. Amina.
Boazi alikataa
Amina.
mambo ya Naomi, akasema siku nikimchukua huyu nitaharibu urithi wangu, nitaharibu ukoo wangu, nitaharibu kizazi changu.
Yeme. Amina. Kabisa. Yeme. Amina.
Kuna wanawake wameolewa kwenye familia fulani, kwenye ukoo fulani, wamekuta ukoo wa watu ni watu wastaarabu, lakini tayari ameingia mule, ameanza utundu, kuparua watu, kuloga watu, kukalia watoto wa wenzake.
Yeme. Amina. Yeme. Amina. Kabisa. Yeme.
Mnauliza, kwenye familia yetu hatukuwa na mambo haya?
Kabisa.
Kumbe kuna mmoja alienda kuchuma matango porini,
Porini. Matango mwitu hayo.
akaja kuyapika ndani ya sufuria.
Sufuria.
Sufuria ni ukoo.
Amina.
Sasa watu wameanza kula, wanalia kifo, wanalia magonjwa, wanalia umaskini, watoto wanaferi, shule hawataki.
Kula. Kifo. Gonjwa. Umaskini. Yeme. Kabisa.
Kumbe ni kamwana limoja tu.
Ni moja tu. Yeme. Amina.
Popote walipo si wananisikia?
Wanasikia taarifa Amen.
Wameharibu familia ya kutosha.
Kwa nje wanaonekana ni binadamu, lakini ndani ni mbwa wakali, ni mbwa wakali, ni mbwa wakali.
Amina. Mbwa wakali. Yeme. Amina.
Tujiepushe nao.
Amina.
Damu yako ina nini?
Damu yako ina nini? Kiulizo.
Amen.
Ezekieli sura ya 16 mstari wa 6. Fungua semi. Nami nilipopita karibu nawe kato, nikakuona ukigaagaa katika damu yako mkato, na alikuambia mkato, ujapokuwa katika damu yako uwe hai nukta mkato. Naam mkato, nalikuambia.
Nataka nikuulize, kwenye damu yako kuna nini?
Amen.
Kwenye damu yako kuna shida.
Yeme.
Kwenye damu yako kuna matatizo.
Amina.
Kwenye damu yako kuna kansa ya ukoo. Kuna umaskini uliokithiri.
Amina.
Kuna magonjwa sugu.
Yeme. Amina.
Kuna vitu vibaya.
Kabisa.
Kuna ufukara wa kudumu.
Kudumu.
Maisha yasiyoeleweka.
Kabisa.
Kuna kutokufanikiwa.
Yeme. Yes.
Ndio maana muogope mtu anayelala na wanawake ovyo. Ni hatari.
Amen.
Kuna damu zingine ni mbaya.
Mbaya kabisa.
Wanasema
Kumjua mtoto wako si kwa masikio wala sura.
Amen. Amina.
Lazima ukapimwe damu.
Amina.
Vinasaba ndio vitaonyesha mtoto ni wa ukoo upi.
Amen. Amina.
Sasa ukiwa mwanaume wa kuchovya chovya hautafanikiwa.
Amen. Amina.
Kuna mahali utaenda kulala
Yeme.
nyeusi, damu yao nyeusi, damu yao ina giza, damu yao ni ya laana, damu yao ni ya kutofanikiwa.
Nyeusi. Giza kubwa. Kabisa. Amina.
Ukishaonja tu pale, mambo yako yote yanaharibika.
Pale. Kabisa. Sema tupane.
Damu, kwenye damu yako kuna nini?
Amina.
Kuna huyu kijana kabla hajaoa alikuwa akishika hata 10,000 akifanya biashara zinaenda.
Amen. Amina. Kabisa.
Toka ameoa mambo magumu hayaendi.
Hey. Kabisa. Yes.
Lazima akae chini ajitafakari.
Tafakari.
Huyu nileta ndani ni gundu.
Amen.
Gundu hii.
Amina.
Hii damu ina shida.
Yeme.
Haini support.
Amina.
Hainisaidii.
Amen.
Inanirudisha nyuma.
Amina.
Huyu binti naye alikuwa ni binti mchakalikaji.
Amen. Yeme.
Alianza kuonyesha mafanikio mapema sana.
Amina.
Toka amempata yule bwana.
Yeme.
Toka amempata yule bwana wa Serengeti.
Amina.
Hakuna kitu kinaenda.
Kabisa.
Hata cherehani wateja wamekimbia.
Wamekimbia.
Hata akishona nguo anasema umeshona vibaya.
Amina.
Inawezekana huyu aliyekuchukua huyu naye ni gundu hii.
Gundu kabisa.
Kwenye damu yako kuna nini?
Amina.
Kwenye damu yako kuna nini? Muulize jirani, kwenye damu yako kuna nini? Mwingine anajifanya kama yeye haelewi. Unanielewa? Muulize mara ya 4. Mtikise, sio unajifanya kama ana kidonda. Mara ya 5 mtikise, muulize. Wengine wanachukia, anasema tu kwenye damu yako kuna nini? Lakini kuna watu wengi wanajua kwenye damu zao kuna nini.
Wanajua.
Kwa yale wanayoyapitia.
Amina.
Sio ya kawaida.
Amina.
Mama, tumalize.
Amen.
Miimo miwili. Ni lazima sasa kutumia damu ya Yesu kwenye miimo miwili iliyowakilisha nguzo mbili ya ukoo. Nukta. Upande wa baba yako na upande wa mama. Nukta. Kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 12 hadi 13. Mfungu wa sema, maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo katu, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, kato, wa mwanadamu na wa mnyama, nukta mkato. Nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri, nukta mkato. Mimi ndimi Bwana, nukta. Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo, nukta mkato. Nami nitakapoiona ile damu mkato, nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu nitakapoipiga nchi ya Misri. Nukta funga semi. Jesus only anapopita kukuponya au kukubariki, anaangalia sana mambo ya ukoo wako. Nukta. Musa anapewa maelekezo thabiti juu ya wana wa Israeli waweke damu kwenye kizingiti, kwenye mabano agano la familia, na miimo miwili kwenye mabano nguzo ya baba na ya mama, nukta. Bila kudhibiti kwa namna hiyo, yule malaika akipita ataharibu zaidi uzao wa familia, kwenye mabano mzaliwa wa kwanza, nukta. Wana wa Israeli wasitoke Misri wakiwa bado wanamilikiwa na mambo ya kiukoo, nukta. Katika kipindi hiki cha maombi ya kujitenga, tutajitenga na nguvu za uchawi wa kiukoo, nukta. Kama shangazi mkato, bibi mkato, babu mkato. Narudia tena, katika kipindi hiki cha maombi ya kujitenga, tutajitenga na nguvu za uchawi wa kiukoo, nukta. Kama shangazi mkato, bibi mkato, babu mkato, watoto mkato, wajukuu mkato, wajomba mkato. Baba yako au mama yako ni mchawi na amebebeshwa mkoba au kansa ya ukoo, lazima asalimu amri, nukta. Kitabu cha Kutoka sura 20 mstari wa 6. Utasoma mwenyewe.
Kuomba rehema ya ukoo na kukombolewa kwenye laana ya Torati. Kitabu cha Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13. Nukta. Amen.
Amen.
Mambo kwa mzee wa Yesu ni yamenoga.
Amina.
Utapata wapi mambo mazuri kama haya?
Hakuna.
Utapata mambo mazuri wapi kama haya?
Hakuna.